Hello.
Habari yako?
Nzuri.
Diamond Kusimba wa Radio Jambo. Tunaongea na Deno wa Meru.
Bila shaka unazungumza na Deno kutoka Meru.
Asante sana Deno, tumepata arafa yako na tumekoroga koroga tukapata wewe unasema ungependelea namba 11.
Ndio. Napendelea uniulize maswali kuhusiana na nambari 11.
11.
11.
Sasa wewe kama shabiki wa Chelsea, nitaanza na wewe kuhusu nambari 11 nikianza na hili swali. Huyu mchezaji Didier Drogba unamjua?
Namfahamu tena sana.
Inasemekana ni kinara wa Chelsea ambaye amejenga jina sana na alikuwa anavaa jezi nambari 11. Je, Chelsea walimnunua ama walisajili kutoka kwa klabu gani? Didier Drogba alikuwa anachezea klabu gani kabla Chelsea?
Hiyo klabu ilikuwa ni
Ama alizaliwa Chelsea?
Alitoka Everton.
Alitoka
Everton.
Everton. Wacha nijaribu swali lingine la pili. Huyu Didier Drogba ako na sifa ambayo hakuna mchezaji mwingine kutoka bara Afrika ako nayo.
Ndio.
Waafrika wengi wamecheza katika ligi kuu ya Uingereza, sawa?
Ndio.
Lakini hakuna rekodi moja ambayo anajivunia kama Mwafrika wa pekee kuwa na hiyo rekodi. Je, Drogba ana rekodi gani hiyo anajivunia kama Mwafrika wa kipekee kuwa nayo mpaka sasa?
Kufunga magoli 26 kwa English Premier League.
Kufunga magoli 26 kwa ligi ya Uingereza. Hiyo ndio kitu anajivunia yeye kama Mwafrika. Yaani kama Mwafrika ambaye amefanya peke yake mpaka leo. Hiyo miaka yote amecheza ndani ya ligi ya Uingereza.
Ndio.
Rekodi yake ni hiyo. Au fikiri au umekwama hapo eh?
Hapo nimekwama.
Haya, kitu ya tatu na ya mwisho, hii ni ile tunasema kwa Shabiki Sugu, tunataka kujua kama unamjua huyu mtu kwa undani. Didier Drogba ako na mtu ambaye wako na uhusiano wa damu ambaye alicheza katika ligi ya Uingereza.
Ndio.
Unaweza kuniambia huyo mchezaji ni nani ambaye ni ana uhusiano wa damu, yani ni wakina Didier Drogba. Drogba ni wao.
Kidogo umeniweza, mimi sijui kama nitaita Shabiki Sugu tena.
Yaani wewe kama vile unaweza kuwa na kazini yako, Drogba ana kazini yake amecheza katika ligi kuu ya Uingereza. Unaweza kuwa unajua ni nani?
Kidogo hapana.
Deno, nikisema wewe ni bure kabisa naweza kuwa nimefanya makosa.
Au utakosa, mimi bure nimekubali.
Haya, swali la kwanza jibu yake ilikuwa swali la kwanza ilikuwa ni alitoka timu gani? Alitoka timu ya Ufaransa inaitwa Olympique de Marseille. Unajua Olympique Marseille?
Najua kuna timu kama hiyo Ufaransa.
Na ilicheza mpaka Champions League, unaionaga eh?
Naionanga huko.
Hiyo ndio timu ambayo Didier Drogba alitoka akisajiliwa na Chelsea mwaka wa 2004.
Ndio. 2004 ni Mourinho.
Very good.
Yes.
Swali la pili ilikuwa ni rekodi gani Drogba anajivunia kama Mwafrika katika ligi kuu ya Uingereza hiyo miaka yote, ndio Mwafrika wa pekee kufunga zaidi ya bao 100 katika ligi ya Uingereza. Sema tena.
Zaidi ya goli 100.
Mwafrika wa?
Wa kwanza. Yes.
Sawa. Swali la tatu jibu yake ni Oliver Tebily. Sema Olivier Tebily.
Olivier Tebily.
Manake Didier Drogba majina yake kamili ni haya nakwambia saa hizi kutoka leo uhifadhi. Anaitwa Didier
Didier
Yves
Didier
Yves, sema Yves.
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 Yeah, Y-V-E-S. Hiyo ni jina.
Y V S.
E S. Sema Yves.
U.
Anaitwa Didier Yves Drogba Tebili.
Drogba Tebili.
Ndio jina zake. Didier Yves Drogba Tebili.
Ndio.
Haya, sasa na kazini yake alikuwa anaitwa Olivier Tebily akichezea Birmingham City. Sema Birmingham City.
Birmingham City.
Asante sana.
Okay, sawa.
Deno. Umenimaliza haki ya Mungu. Wewe ni bure kabisa. Lakini asante.
Lakini bado mimi ni baba yao.
Asante.
Okay, nimeshukuru.
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.